Maradhi kidogo na kuwepo kunitibia.
Kweli kweli. Wewe dadangu, lakini ushaolewa.
Nimeshaolewa.
Mashaallah.
Mungu.
Nielekeze natakiwa nifanyeje?
Kweli.
Unatakiwa kufanyaje? Uliye naye kwenye mahusiano uhalalishe.
Ili na basi mimi nikijiandaa jamani nitakuja na mimi kusema naoa.
Mashallah, mashallah.
Swali la mwisho Mbosso.
Sawa, lakini moja tu tuulize Mbosso bana, moja wakati unaondoka wewe, kuna story ambazo ulikuwa unazungumza bana Aslay, moja wasanii ambao wanakuja kuchukua nafasi yako, na Aslay umefanya kazi naye muda mrefu sana. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Wewe kusikia zile fununu Aslay anakuja Wasafi, ulivyozisikia kwa kweli ulifeel kitu gani, na unatamani pia kumuona Aslay anakuja kuchuma kile ambacho umekipata kwa miaka kadhaa hapa Wasafi?
Of course, kwa sababu ni ile ni neema.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kuwa Wasafi mpaka ukitoka pale, manake una neema kubwa. Ushapata nafasi ya kuweza kuona nguvu ya kusukuma gurudumu lako wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa mimi napenda kila msanii ambaye anaenda kwenye mafanikio. Yaani mafanikio ndio yanatutenganisha sisi na bata la kimaskini.
Yeah.
Sote tunataka kuwa wenye mafanikio. Umeona hapo?
Uh-huh.
Hizi mic zote kila mtu kashika mic hapa anatamani awe na kampuni yake.
Yeah, sure.
Sidhani kama kuna mwenye kampuni ya hizi mic yupo hapa.
Yeah.
Yupo?
Hapo.
Okay.
Tunamaliza swali, halijaisha swali.
Hajamaliza. Kwa hiyo natamani kuona kila mtu anafanikiwa.
Tuendelee.
Kwa mtu akipata mafanikio ambayo yana heri, mimi nafurahi, nataka kila mtu afanikiwe.
Ulikuwa unatamani Aslay pia aende Wasafi?
Of course kama amepata ofa nzuri anaenda kufanya kazi.
Okay, sawa. Na kuhusu kuondoka free, kuna swali ambazo nazungumza bana behind kwamba kuna mtu kutoka Kagera kule.
Hizo story tu hizo achana nazo. Story haziwezi kutusaidia, zitatuongezea chuki tu.
Mbosso hajatoa
Diamond alisema kwenye interview yake kwamba Mbosso wakati anakuja kuniambia amefikia mwafaka anataka ajitegemee, alisema kiasi gani naweza kukulipa brother, lakini mimi nikamwambia aende free. Ulipata story labda ulimpata Rayvanny au Harmonize kujua utaratibu ukitaka kutoka au ni wewe tu?
Sawa sawa. Hapana, hapana. Swala la kwangu mimi na Diamond sidhani kama anapaswa kutafuta watu tofauti. Nilizungumza naye mwenyewe. Vizuri, limeenda vizuri, nimeshukuru.
Na wewe ulijipanga kabisa kutoa pesa kama shilingi ngapi?
Of course, ndio maana nilienda kuzungumza naye.
Kama bei gani?
Kufanyaje?
Wewe ulijipanga kama shilingi ngapi?
Kama bei gani hiyo?
Sasa kuna uongozi taratibu. Kwa mimi ningefuata utaratibu ambao ningeamini.
Nashukuru sana Mbosso.
Asanteni sana kwa.